The council of the powerful ones were creating the heavens and the earth. Na ndio maana, because they had the mandate to do the creation, they had the right to write their own story. Ndio hilo wazo la kufanya hicho kitu limetoka kwa nani? Kwa aliye juu sana, lakini wao ndio walio provide hiyo technology ya kumtengeneza huyu mtu wa udongo ambayo ndio sisi. Utaki. Utaki. Na hiyo ndio dhambi Yesu aliyokuja kuifia sasa, kubadilisha technology ya tulivyotengenezwa. Utaki. Au hutaki kwa sababu hutaki tu. Inakusaidia. Na ndio maana wakati wa usiku ndoto zinaririka ndani yako, brrrr, huna hata pa kuzizuia. Kwa nini? You don't belong to yourself, man. Na ndio maana mnakemea pepo, toka, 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 anasema hapana, hatutoki, hiki ni kigoda chetu. Unajiuliza kigoda chenu how? Mpaka ulitaje jina lipitalo majina yote, ndio wanasema okay, tunaona kama ndio hivyo, okay bye. Tunaenda. So ukiangalia, angalia siku ya sita sura ile ya kwanza, ule mstari wa 26 anasema, wakasema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale nini? Kwa hiyo wakawe na utawala kwa samaki wa baharini, ndege wa angani na mambo kama hayo. Kwa hiyo angalia, akamuumba mtu akafanya nini? He created him male and female, he created them. Sawa? Then God blessed them. God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. They have dominion over the fish. Kwa nini? Kwa sababu kama umetoka hivi ukizaliana na watoto wako wote mlivyo, hamwezi kutoka nje ya utaratibu sisi tuliowatengenezea. Tawaleni hiyo ardhi tumewapa nyie, is yours. Tulikutengeneza kutoka pale, let it be yours. Pambana. Kwa nini? Huwezi kutoka pale kwa sababu asili yako tumekudesignia hapo. Utanibishia sasa hivi, lakini tukija kufika kwenye ile sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo, mtu wa kitabu cha Mwanzo anasema hivi, hawa miungu tena wakaona, tazameni mwanadamu huyu anataka kutuzidi teknolojia, anaweza akatupiga bao. Angalieni huyu jamaa, wameanza kuwa wamoja, halafu wanafanya shughuli moja, hakuna watakachoweza kuzuiliwa. Sawa sawa, tushukeni. Kwani alisema mmoja kwamba nishuke? Walisema wangapi? Wengi. Let us go down there and confuse their language. Twendeni tena tukatenge, yani kama walikuwa wanaelewa hivi, twendeni tukawasahaulishe. Twende, kwa sababu ufalme umeshakuwa mmoja, twendeni tukauvuruge ufalme wao, tuandike historia mpya, tuwasahaulishe, tubadilishe lugha zao ziwe nyingi, siwe moja, ili washindwe kuandika historia ya wao ni akina nani na wametoka wapi, wasahau. Unaikumbuka kanuni yetu? Sawa? Kwa hiyo iweje Mungu anayewapenda watu wamekuwa kitu kimoja? Sawa? Na yeye mwenyewe anasema katika Daudi ni kama umande unaotiririka kutoka milima Hermoni, ni kama mafuta yanayotiririka kwenye ndevu za Haruni, watu wakikaa kwa umoja. Na sisi tunaimba hivyo jamani, mahali ni pazuri ndugu anapokaa. Sasa hawa ndugu wamekaa Babeli, wamekuwa kitu kimoja, wana lugha moja, kila kitu kimoja. Sawa? Ni kama umande mzuri unyeshavyo shamba, hivyo na Mungu wetu abariki ndugu. Sasa yeye ameshindwa kuwabariki, anaamua kushuka kuwavuruga. Huyu Mungu ni yupi ambaye is a god of confusion? Why? Because he confused their languages. Mimi nitaenda na hiyo idea ya kwamba it is the council of the powerful ones, the Elohim.
Na mtu wao waliyemuumba walimuumba siku ya sita. Soma hapo inasemaje?
26. Mungu akasema.
Ni mstari wa 29, soma.
29. Okay. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu.
Ndio.
Vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndio.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi, chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Ndio. Ndio.
Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Aha, kwa hiyo mtu aliumbwa siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Twende sasa tukachomoa kaka kipande, twende tumwangalie alivyoumbwa. Ehe. Sikiliza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mstari wa kwanza sura ya pili inasemaje?
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Aha, kumbe bado alikuwa anapiga kazi ya beginning. Ila sisi injili za kikoloni zinatuambia hivi, unajua Mungu alifanya kazi kwa siku sita, siku ya saba akapumzika. Hapana. Mungu alifanya kazi moja ya siku sita na akafanya kazi ya pili ya siku ya saba. Kwisha. Kwa hiyo Mungu alifanya kazi ngapi? Mbili. Alifanya kazi the beginning and the end. The beginning had a pattern of 6 days and the end has a pattern of a single day, the seventh day. Unaanza kupata kwa nini tuliamua kuita hilo somo mtu wa siku ya saba. Kwa nini? Kwa sababu hii ya mtu wa siku ya sita hii ni kanyaboya. Ni kanyaboya hii. Yaani hapo unauziwa gunia au limgomba Kariakoo, na wewe ulienda kununua kiatu cha harusi. Na Mungu hawezi kuuziwa kanyaboya. Never. Na ndio maana Mungu hakutoa tena agizo la mtu afanywe na hawa the powerful ones, the legislators of the powerful ones. Hajatoa tena. Akasema, oho, huyu mtoto wa pumziko langu mtu wa saba nazaa mwenyewe, naye neno akafanyika kuwa mwili. Sasa wewe endelea kujisheua kwenye mtu wa siku ya sita, utakuja kuona matokeo yake. Endelea tu kumlinganisha huyu mtu wa udongo na Yesu Kristo ambaye ameshuka kutoka mbinguni. Mtu wa siku ya saba, mtu wa pili, Adamu wa pili ameshuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo ni watu wawili hawa. Chagua unakaa kwenye ufalme wa nani? Wa huyu wa kwanza au wa huyu wa pili? Pambania maisha. Ukipata gari unasema Mungu amenibariki. Kweli Mungu amekubariki. Mungu yupi? The powerful ones. Mbona watu mna Ndio maana mimi nilivyojuaga hizi siri nikaacha mcheche. Yaani nikawa na amani ipitayo fahamu zote. Nikaacha papara. Papara za nini? Za nini kutishana tu wachungaji? Unamtisha nani? Kila mtu ana kipande chake cha the powerful ones. Na kitabu cha Ufunuo ndio kinaeleza wazi vizuri kabisa. Sawa? Yohana anasema, anaambiwa, anapewa echo sasa ya mambo yanavyofanyika kule mbinguni. Anaambiwa hivi, aliona malaika mmoja anaruka juu ya mbingu mwenye gombo la chuo lenye mihuri saba. Akasikia yule malaika anasema, ni nani ambaye yuko tayari kulichukua hilo gombo la chuo na kuivunja mihuri yake? Hakuonekana mbinguni. Yani how the powerful ones, they all betrayed us. Wasingerudia kwa sababu gani? They were trusted to do the first job, they failed God. Na ndio maana wote wakanyamaza kimya. Unaanza kuielewa Ufunuo.
Hizi ni coded language ambazo lazima ujiulize. Hata mimi unanitazama hapo ninavyoongea, jiulize, how did you come to know these things? Then take your peace, relax. Acha papala. Eti nikae mimi nakimbilia nagombania muumini huyu, sijui muumini nani, mchungaji huyu, nagombania, tunagombania waumini for what reason? For what reason? Why? Si ndio Waebrania sura ya kwanza inavyosema? Inasemaje Waebrania ya kwanza? Ha? Amletapo mzaliwa wa kwanza. Au ni malaika yupi alishawahi kumwambia keti hapa mkono wangu wa kuume leo nimekuzaa? Lakini amletapo mwana ulimwenguni anasema kiti chako cha enzi, e Mungu, ni kiti chako cha nini? Ni kiti cha haki na adili. Punde ulimfanya kuwa mdogo kuliko malaika wa mbinguni, hao the powerful ones. Lakini sikiliza, anasema lakini umemtukuza, umemweka juu sana kuliko hao nyota wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza hayo ili tusije tukaishia tu kuangalia mtu wa siku ya sita yukoje, lakini kazi ya kitabu cha Mwanzo zilikuwa ni mbili tu, the beginning and the end. Na ndio maana Yesu anapojiita kwenye Ufunuo anajiitaje? Mtu wa siku ya saba anajiita hivi, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. He who was and is and is to come, the Almighty. Umesikia? Huyo ndio Baba. Lakini mwana anasema he who was and was not. Eh? He who was and died and rose from the dead and is to come. Umesikia? So, kwa hiyo kazi ya beginning imefashion ama vitu yote ya mwilini ilikuwa ni kazi ya hilo jopo ambalo wanaitwa Mungu. Wanaitwaje Mungu kwa ujumla? Kwa sababu jina Mungu is a mystery, ni jina la siri, ni siri ya kitu fulani ambacho kinaoperate hakionekani. Jina Mungu tumeharibiwa akili zetu kudhani ya kwamba ni a single entity, is a being, kababu fulani kamekaa kwenye kiti. No, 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 no. No, it's a spirit that gives life and forms different kingdoms of creatures. Ndio maana ya Mungu. Sasa imetengeneza hivi viumbe vyote vikaonekana kwa jinsi ya kuonekana. Lakini I am telling you, ukisoma sura ya pili, sikiliza ninavyosema. Sura ya pili. Sura ya pili. Angalia. The end. Mstari wa kwanza. Thus the heavens and the earth and all the host of them were finished, and on the seventh day God ended his work. What did he do to end his work? Ended his work which he had done, and he rested on the seventh day from all his work which he had done. Then God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he rested from all his work which God had created and made. Kwa nini haya maneno yanajirudia kwa mfumo huo? Akapumzika siku ya saba Mungu, akaacha kufanya kazi. Anaonekana kama ni mmoja, sawa sawa. Lakini ukifuatilia kwa undani unakuta kwamba amepumzika, kwani alikuwa amechoka? Hapana. Akaacha, lakini akaitakasa ile siku, akaiachanisha na siku zingine. Maana yake kuna kitu ambacho amemalizia kukifanya. Nataka kumaliza leo, nitamaliza mapema. Naomba unisikilize. Nisikilize, leo nitamaliza mapema. Anasema hivi, mstari wa 4. Angalia historia inaandikwa upya sasa. Anasema, this is the history of the heavens and the earth When they were created in the day. Kwa nini hajasema in the days? Siku zilipoumbwa mbingu na nchi, siku ile zilipoumbwa. In the day they were created, that the Lord God made the earth and the heavens. Angalia mstari wa 5, anasema before any plant of the field was on the earth, and before any herb of the field had grown, for the Lord God had not caused it to rain on the earth, and there was no man to till the ground, but a mist went up from the earth and watered the whole face of the ground. Mstari wa 7 anasema, and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being.